Hujambo Mtanzania, hizi ni ripoti za amani kitaifa kutoka mjini Serengeti. Jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Hii leo umoja wa Waislamu Serengeti wamefanya dua kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Dua iliongozwa na Shehe Achaji Sharif Abdul Azizi Maduwa. Akizungumza pia mgeni rasmi katika mkutano huo, Mheshimiwa Said Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mara, amehimiza upendo, haki na ushirikiano. Aidha, ameeleza maendeleo yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Fuatilia tukio hilo mpaka mwisho. Jina langu ni Prince-Ema.
Yeye ndo ametangulizwa na Allah aweze kutuongoza sisi waja wake. Baada ya hizo dua tutapata neno la shukrani na tutawaruhusu viongozi wetu waandamizi waendelee na majukumu mengine, na sisi tutaendelea na muhadhara wetu. Hapo vipi? Hali zetu na afya zetu zinaendelea vizuri. Kwa hiyo tuendelee na muhadhara wetu kwa amani kabisa na kusiwe na shaka yoyote. Tuna baraka zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hata kwa viongozi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, ni kuombe uje utupe neno lako.
Waheshimiwa Watanzania wenzangu na waumini wananchi ambao mko hapa, kwa majina naitwa Mr. Patrick Chandi Marwa, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Nipende kutoa shukrani kwa heshima mlionifanyia kunialika kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Tanzania na viongozi wetu. Kwa kweli kitendo hiki ni kizuri, kinatupa raha kwa sababu kazi yetu sisi ni kumsifia Mwenyezi Mungu kwa uhai anaotupa. Sisi kama chama, kama msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, tutaendelea kuungana na nyie kwa kila jambo lile mnaloliona linagusa nchi, tutatoa ushirikiano wa kutosha. Na mimi nimejifunza kitu hapa, na mimi nimeona nilivyopendeza kama Muislamu tena kiongozi. Niliona nisiwaibishe, maana mmenialika kwa jambo zito kama hili, alafu nije kijinga kijinga. Kwa mimi bana huwa nawatamani sana mnapovaa hizi kanzu na kibarakashe, na ndio niliamua na mimi ninacho ndani navyo. Kasoro ile tu ndio siruhusiwi kuwa nayo ile fimbo, lakini nguo ninazo. Kwa hiyo mimi kama Mkristo, kazi yetu sisi ni kumsifia Mungu na kumpambania na shetani anayezunguka watu wetu. Tunawakemea kwa jina la Yesu, tunawakemea kwa jina la Kiislamu, bora sikijua ni Kiarabu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, mzee wetu Patrick Chandi Marwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji, lakini pia viongozi wa serikali ambao mmeambatana na mimi, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Serengeti, mkurugenzi wa halmashauri na wakuu wa idara wote mlioko hapa, lakini pia nitambue uwepo wa shehe wetu wa wilaya ya Serengeti, katibu wa BAKWATA wa mkoa, viongozi mbalimbali, lakini pia mchungaji mstaafu, tunakushukuru sana kwa kuja, lakini pia waumini wote wa dini ya Kiislamu mlioko hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufanya leo tukutane hapa kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia kuliombea taifa letu. Lakini pia nimshukuru sana Sheikh Sharif kwa kutuandalia huu muhadhara, kwa sababu bila yeye kuandaa hadhara hii sisi tusingeweza kuja mahala hapa.
Kwa hiyo Sheikh Sharifu na timu yako tunakushukuru sana. Lakini pia serikali huwa inashirikiana na watu wote wema wanapoandaa shughuli zao mbalimbali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Lakini pia sisi tunayo kamati ya maridhiano ndani ya serikali, ambapo kauli mbiu yetu tunasema dini mbalimbali, haki na amani. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Kwa hiyo leo nimefurahi kwa sababu Waislamu wako hapa, lakini pia amewakaribisha ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo wa madhehebu mbalimbali wako hapa, kwa sababu sisi sote malengo yetu ni kuiombea nchi yetu, kuliombea taifa letu, kuiombea serikali na rais wetu, lakini pia kujiombea sisi wenyewe ili hatimaye tuweze kuupata ule ufalme wa mbinguni, kufika kwake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwa mahala hapa, lakini pia nimefurahi kwa sababu mchungaji anaelewa kwenye Biblia imeandika upendano wa ndugu na udumu, msiache kuwapokea wageni, kwa maana kwa kufanya hivyo wako waliopokea malaika bila wao wenyewe kujua. Lakini hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa na maswahaba wake alijitokeza mgeni, akatoa salamu, akawauliza maswali mbalimbali, alafu mgeni akatoa salamu akaondoka zake. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba wake, mnafahamu yule? Akasema hatumfahamu. Wakasema yule ni malaika Jibril alayhi salam, amekuja kutufundisha dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo kuwapokea wageni sio hiari, ni lazima na ni amri ya dini zote. Na wageni wanapokuja kwenye mji wenu ni lazima mwapokee kwa wema, kwa sababu wageni wengine wanakuja na heri zao. Ni kutofanya vitendo katika mihadhara vinavyoweza kuchonganisha dini mbalimbali. Kwa hiyo hilo serikali hatuwezi kukubaliana nalo. Tunataka wahadhiri ambao watakuja hapa kuwafundisha imani za dini zao wale waliozungumza nao, watakaosisitiza na kuchochea amani, upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Tukiona mihadhara ya dini yoyote ile ikiwa na lengo la kukashifu dini nyingine, serikali haiwezi kuivumilia. Kama ni muhadhara wa Waislamu, tutasema hapa no. Hata kama mimi Muislamu, lakini nikija hapa nasimamia serikali, nitatoa amri ya serikali kwamba mhadhara huo sasa hauruhusiwi kuendelea. Lakini nikiwakuta Wakristo na wenyewe wana mhadhara wao, badala ya kueleza mambo ya kuwafanya watu waende peponi na mbinguni, wanaanza kukashifu dini za watu wengine, ninasema na nyie stop. Serikali haitaki mambo haya. Wajibu wetu viongozi wa dini kuliombea taifa na kuiombea nchi yetu. Na Sheikh Sharifu, wengine ukija hapo ukamwombea Rais Samia, wanasema unajua hao watu wanaleta habari za CCM hapa. La hasha! Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tuwatii wale wote wenye mamlaka miongoni mwetu. Lakini hata Wakristo wenyewe wanasema tumtii Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwatii wale wenye mamlaka. Kwa hiyo ni wajibu wa viongozi wa dini, na kwa kufanya hivyo haina maana nyie ni wapambe wa CCM, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameagiza tumtii yeye, tumtii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tuwatii wale wote wenye mamlaka miongoni mwetu. Hatuwezi kuabudu kama nchi haina nini? Amani. Atasikia kule mtu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alafu huku unasikia mzinga unapigwa, hivi utaenda wapi? Kwa hiyo ni lazima nchi yetu iombewe, na Mwenyezi Mungu siku zote huwa hali hanywi, lakini Mwenyezi Mungu akiombwa anafurahi. Kwa hiyo mkusanyiko mkubwa wa watu kama huu wenye nia ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wenye nia ya kumuomba, kwanza Mwenyezi Mungu anafurahi akiomba kuleta maendeleo. Sasa tumtie moyo rais wetu, na hatumuungi mkono kwa sababu ya dini yake, hatumuungi mkono kwa sababu ni mwanamke, tunamuunga mkono kwa sababu katika kipindi kifupi cha uongozi wake ameonyesha matumaini na uwezo wa kulitumikia taifa letu. Taifa halijayumba, halijatetereka, tunaendelea. Kwa hiyo umoja na mshikamano umetawala ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hayo yanatushawishi tuendelee kumwombea heri rais wetu ili aendelee kupata umri na afya, hekima na busara ili aendelee kutuongoza Watanzania. 61% ya wanafunzi wa mkoa wetu wamesharipoti shuleni, lakini 40% na kitu bado hawajarudi shule. Wito wangu ni kuwapeleka watoto shule. Ndio maana serikali inasema ni elimu bila ada, na hawa wataalamu wangu hapa tumewaelekeza, mtoto akiwa na viatu apokelewe, kama hana viatu apokelewe, kama ana uniform apokelewe, kama hana uniform apokelewe, kwa sababu kinachosoma ni akili, sio kiatu. Ndio maana sasa tunajenga barabara ya lami kutoka Tarime itokee Serengeti. Ndio maana sasa hapa Serengeti nimetoka kukagua shule yenye thamani ya shilingi milioni 536,000 ambayo tayari wanafunzi wameshaanza pale shule ya Muungano. Lakini mkuu wa wilaya amenong'oneza zimeletwa pesa nyingine milioni 500 na kwa ajili ya kujenga shule nyingine. Kwa hiyo tutaendelea kukabiliana na changamoto hatua kwa hatua.
Sheikh Sharifu aingie katika kiini cha jambo letu ambalo leo limetuhudhurisha katika viwanja hivi. Amri dawa.
Tena nataka tupige takbiri mpaka Ibilisi aviringike. Takbir! Takbir! Takbir!
Kwa jumla tuliohudhuria hapa, Waislamu na wasokuwa Waislamu, kwanza nafsi yangu imefurahika, nafsi yangu binafsi imefurahika, na furaha yangu si kwa lingine bali ni kwa raha na matarajio ya kukutana na Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Inshallah, muda huu na saa hii wakati umefika kuliendea jambo adhimu kabisa, jambo ambalo la kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini dua hii inahitaji utakwa, lakini dua hii inahitaji uchamungu, lakini dua hii inahitaji mapenzi ya dhati kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Tukiwa na mapenzi ya dhati katika dua hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipokea kwenye umati ya majilisi hii.
Na Mwenyezi Mungu ataifanikisha na Mwenyezi Mungu ataipitisha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu atampa umri mrefu wenye baraka tele, yeye na familia yake pamoja na serikali kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayatengeneza kwa nia ambayo tutakayoiomba sisi sote tuliokuwepo katika hapa katika viwanja yote kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Sisi sote lazima tuwe na mapenzi na rais wetu. Kama una mapenzi na rais wetu, basi dua haikufai, unaweza ukatoka. Waache wenye mapenzi na rais wetu, waache wenye mapenzi na amani ya nchi yetu. Kwa ajili ya amani na kumwombea rais wetu, tutaisoma dua al-Jibril kwa ajili ya mkoa wetu wa Mara, tutaisoma dua al-Jibril kwa ajili ya wilaya yetu, tutaisoma dua al-Jibril imilike mioyo yetu, itaisoma dua al-Jibril kwa imilike ya chama chetu. Yote kumwomba nani? Sisi sote tunatiania, tuseme na waitu, Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunatiania kumwombea rais wetu mpendwa, tunayempenda kwa dhati na kwa moyo wa dhati, sio kinafiki. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunakuendeleza Mwenyezi Mungu juu ya maombi haya, juu ya nchi yetu, juu ya serikali yetu, kumwombea dua mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu tujibie dua yetu, mweke umpe umri mrefu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Rabbi, tunakuendeleza, tuko wengi katika viwanja hivi, kuna mawalii wa Mungu ya Rabbil Alamina, kuna malaika wamehudhuria hapa ya Rabbil Alamina. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu, pokea dua kwa ajili ya nchi yetu, pokea dua kwa ajili ya rais wetu. Tunampenda mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunampenda mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu kisa kilichokuwa mbele yetu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Mungu sasa basi Rabbil Alamin, kama na uchawi anapopata mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu sasa basi Rabbil Alamin, kama Mwenyezi Mungu sasa basi Rabbil Alamin, ya Allah tunakuomba wewe Rabbil Alamin, ajibu dua bijai Ahmada Rabbil Alamin, sababu hasad na fitna ya Allah, umati huu mkubwa Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, kila anapoitikia amin ya Rabbil Alamin, ondolee mazongo mwenyekiti wetu ya Allah, ondolee mazongo mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu ya Allah tunakuomba kwa Rabbil Alamin, mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu mpandishe ya Allah, ondolee kisa ya Allah, ondolee fitina ya Allah, ondolee chuki ya Allah, kila na hasad ya Allah, viongozi sharifu ya Allah, chuki na hasad ya Allah, viongozi ya Allah, Mwenyezi Mungu ashushe Rabbil Alamin.
Jailan Madua kwa dua yake kubwa ambaye amemwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameombea viongozi wa serikali, ameombea viongozi wa chama, ameombea nchi yetu ya Tanzania, ameombea mkoa wa Mara, pia ameombea wananchi wote wa Serengeti bila kujali itikadi, wake kwa waume, waumini wa dini zote. Na katika dua yake alikuwa naomba sana kumwepusha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwepusha na chuki, husda na kumpa umri mrefu. Na vile vile ametuombea wananchi wa Serengeti pamoja na Watanzania wote, hasa hasa mvua zinazonyesha hizi ziwe mvua zenye baraka, zilete mazao kwa wananchi ili tujiepushe na njaa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba dua tumeshaipokea, na kwa sababu alituambia kwamba tuitikie mara 21, nadhani watu wote ambao tulikuwepo katika hadhara hii tumeitikia dua hiyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukubalia dua zetu, na tujiombee sote tuwe na mshikamano na pia tuwe na wenye kumkurubia Mwenyezi Mungu ili tupate mwisho mwema.
Majina naitwa Aisha Hussein Mtahuga.
Na hapa umeona dini ya Uislamu imekaa sawa sawa barabara, basi ndio sehemu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana hata wa Jalla.
Mimi ni mkazi wa Misitu National. Tumehudhuria mkutano huu wa ibada ya kumsomea Rais Samia Hassan kwa ajili ya kuiweka Tanzania yetu iwe sawa, na pia kwa ajili ya kumwombea dua aweze kuwa imara katika sehemu yake ya kazi anayoifanya na mitihani anayoipata.
Chukua sadaka pale kwa mrembo. Na utembee vizuri basi, kama bado mdogo. Natembea kama unamfunza mwana na wewe mrembo. Allahu Akbar. Takbir. Mnasilimu watu wawili Naam.
Mwenyezi Mungu aweze kumuongoza, aweze kumjalia, aweze kumpa afya na subira na uvumilivu katika kazi yake.
Haya, Mmelazimishwa.
Karibu.
Jiangalie
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu samad. Tuje mara moja kuwaenzi wenzetu tufunge mkutano.
Naam, kwa siku ya leo kikweli tumefurahi sana Waislamu wa Serengeti na wale wasiokuwa Waislamu kufanya dua ya kumwombea mama yetu rais wetu Dr.
Viongozi bado wamebaki hapa tuweze kumaliza ile jambo inshallah. Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh Sharifu, amkinge na maradhi, semeni amina.
Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuhifadhi, amkinge na kila balaa, amkinge na kila shari, aweze kusimamia Tanzania yetu na muungano wetu kuwa katika amani.
Ametuombea dua kubwa sana, maneno tuliyosikia yanayosemwa hapa tunasikia machache machache, lakini mengi kiukweli ni mazito. Naam, ni mazito kweli kweli. Tuje mara moja inshallah.
Lakini pia wamehudhuria viongozi wa dini mbalimbali ili kwa kuweza kushikamana, kwa kuweza kumwombea na kuiombea nchi yetu na kuwa katika msimamo wa kuipenda nchi yetu, ndugu zangu.
Daktari naye anasema hapana, sadaka yake yangu ile amenipa ni huyo alipwa ni Rahma huyo.
Kwa hiyo tumefurahi sana tukiongozwa na Baitu Imani, tukiongozwa na sharifu wetu kwa kuweza kuiombea nchi yetu.
Tuje mara moja inshallah. Chukua sadaka hapo kwa mchumba wangu.
Kikweli Waislamu wamefurahi na wasiokuwa Waislamu wamefurahi sana, tukishirikiana na mashehe na wachungaji ili kwa kuweza kuiombea nchi yetu, kwa kuweza kuleta amani katika wilaya yetu ya Serengeti, kwa kuombea viongozi wetu wa mkoa, kuombea viongozi wetu wa wilaya, ili kwa ajili ya kuleta neema na kuleta amani katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Mara na katika wilaya yetu ya Serengeti.
Mungu amjalie mchumba sungura. Marhaba, kapendeza kweli kweli mtoto. Tembea vizuri sasa nikuelewe. Naona kabisa alhamdulillah. Jamani, Amiri Dawa anatutangazia, Amiri Dawa anatutangazia Ijumaa inayokuja kwanza tujae msikitini. Mapema sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd.
Lakini asubuhi ya kesho kuanzia majira ya 3:30.
Kwa majina naitwa Abbas Omari Mpomo, Muislamu, imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa wilaya ya Serengeti.
Sio napiga simu saa 2 uko pale kwa mwenyekiti. Wanataka tupumzike kidogo, tuna mambo ya kuendesha juu ya jambo la leo. Tulikuwa kidogo hatulali vizuri.
Hii dua imefanyika hapa, lakini Sharifu alishaianza mapema tukiwa naye katika maombi yetu na katika majumba ya watu.
Alhamdulillah, kwetu sisi imekuwa ni sharafu kubwa, ni utukufu mkubwa katika wilaya yetu hii ya Serengeti na mkoa wetu huu wa Mara, ikiwa ni jambo kubwa tulilolifanya, lakini pia ni jambo la kumshukuru Alhaji Sheikh Sharifu Gailani Maduwa kuwa pamoja na sisi kama viongozi wa Kiislamu katika wilaya hii, na tukawa ni kimbilio kwetu kuweza kukusanyika na kuhamasika katika siku hii ya leo kufanya dua maalum, maombezi maalum.
Leo tumekuja kukamilisha tu. Sasa kesho mtoto kidogo tulalelale, sio simu za asubuhi asubuhi, shehe, nauliza hii dawa unakunywa unaoga. Tuanze kuulizana kuanzia saa 3:30, na mimi nilale nipumzike. Mjipumzishe mtoto wa mwanamke mwenzenu kula asubuhi asubuhi, Shehe Sungura, kijiti hichi sikukitumia, unatumiaje? Sitaki hizo habari. Saa 3:30 asubuhi ya kesho, wenye matatizo, wenye shida, wenye kuhitaji kuonana na Sheikh Sharifu, tukutane pale kwa mwenyekiti kama kawaida yetu asubuhi.
Kwanza kabisa kuiombea nchi yetu ya Tanzania ipate amani, lakini kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si mwingine Samia Suluhu Hassan.
Na wale ambao hawajapata dawa zao walienda kujitafuta ili wapate dawa, basi watafika pale watahudumiwa kama kawaida, na visomo vitaendelea kama kawaida kuanzia saa 3:30.
Hili kwetu ni faraja, lakini pia ni kwa sababu hapo mbele tuna mambo mengi. Jambo la kwanza, tuna uchaguzi mdogo upite kwa amani, kwa salama na katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, kusipatikane madhila, kusipatikane shida, kusipatikane unyonge wowote katika uchaguzi huo.
Kesho asubuhi saa 3:30 ndio tutakanyaga katika maeneo yale. Lakini siku ya Jumatano, Mungu akipenda, siku ya Jumatano, kesho ni Jumanne, kesho ni siku ya mwisho.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.